Baada ya kurejea jana usiku na kukesha katika vilima hivi vya Got Kwer usiku kucha, Jumanne asubuhi mamia ya wafuasi wa dhehebu la Legio Maria walianza kurejea makwao, kila mmoja akitumia mbinu tofauti ya usafiri kurudi kwake. Ibada ya mwaka huu ilikuwa ya aina yake, na huku wakiendelea na safari yao, semi zao kinywani zilikuwa za kusikitisha. Hafla yao haikufanikiwa mwaka huu walivyotarajia, na kuzidisha msumari kwenye kidonda, watu wanne ambao ni waumini wa kanisa hili waliaga dunia.
Kwa nini Bwana Uhuru umewacha watu yako na huwa watu wetu hapa Kalvari?
Hapo jana kulishuhudiwa makabiliano ya maafisa wa polisi na wafuasi wa Legio Maria, kizaazaa kilichoanza punde tu Papa Raphael Adika alipowasili katika hafla ya ukumbusho wa mwanzilishi Melkio Ondeto. Wafuasi wa Papa Laurence Kalulu walivamia na kuteketeza gari la kundi la Papa Adika, Papa Adika akilazimika kuchana mbuga.
Tukasangane kwamba sasa mapolisi wengi sasa wamekuja, na walipokuja hawakusitasita, walianza sasa kupiga watu risasi.
Mapema leo, kamishna wa kaunti ya Migori alitoa taarifa kwamba eneo hili limefungwa. Vilima hivi vya Got Kwer vilivyoko Suna Magharibi huko Migori vinaenziwa pakubwa na wafuasi wa Legio Maria na hata kuzingatiwa kama mlima mtakatifu sawa na Calvary katika Biblia. Lakini historia ya vita ndani ya kanisa hili sio geni. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, mzozo wa uongozi kuamua nani papa anayesimamia kanisa hili umekithiri, huku kesi itakayoamua msimamizi halali ikitarajiwa kuamuliwa mwishoni mwa mwezi huu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.